Kwa hivyo watukufu Waislamu, hukumu hii imetoka kutoka Mwenyezi Mungu na elimu hii imetoka kutoka Mwenyezi Mungu. Bali watu wanapokuwa ni wenye kuuliza, je, huyu amekufa tumpatie kiwango gani? Allah yueleza, yastaftunak, wanakuomba fatwa na kuwapa mwelekeo. Qulillahu yuftikum fil kalala, mwambie ni Allah amekupatia mwelekeo ufanya hivi na vile. Elimu hii ya urathi na namna ya kugawanya imetoka kutoka Allah. Na sisi kama waumini, hata kama serikali itatoa hukumu tofauti, hata kama Supreme Court itatoa mwongozo tofauti, lakini sisi ni Waislamu. Wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran, idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Haipasi mwanamme aliyemwamini Mwenyezi Mungu na mwanamke aliyemwamini Mwenyezi Mungu anapokata Mwenyezi Mungu hukumu akasema nimehukumu jambo hivi hivi na vile, yule mwanamme aliyemwamini Mwenyezi Mungu ama mwanamke aliyemwamini Mwenyezi Mungu asema mimi nina khiari, nikitaka nitafata, nikitaka nitaachana nayo. Hivyo sivyo mu'min anavyokuwa. Wama kana limu'minin wala mu'mina, haipasi mwanamme aliyemwamini Mwenyezi Mungu na mwanamke aliyemwamini Mwenyezi Mungu aseme mimi nina khiari, I have a choice, if I want I'll follow, if I want I'll not follow. Hivyo sivyo hali ya mu'min. Ama almu'min anavyotoa hukumu Mwenyezi Mungu asema sami'na wa ata'na, tumesikiza na tumefuata. Kwa nini? Kwa sababu ni Mola wetu, kwa sababu hukumu hii imetoka kwake, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi. Na kila aya Mwenyezi Mungu aliyoangazia katika Suratun Nisa kuhusiana na namna mali inavyogawanywa baada mtu anapokufa, Mwenyezi Mungu yuamaliza kwa kutukumbusha kwamba mimi ndio alim, mimi ndio najua.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.